Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya mchana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na nitasoma katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 8. Biblia inasema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Hizi ni baraka za Bwana kwa watu wake, kwamba Bwana ataiamuru baraka imjilie mtu wake na juu ya ghala za huyo mtu, lakini pia na mambo yote atakayotia mkono wake kuyafanya yatabarikiwa. Ama kwa lugha yako ni kwamba Bwana ataiamuru baraka ije juu yako wewe unayenisikia wakati huu katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako leo, mchana wa leo, nayo yatabarikiwa katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wako. Na hizi ni baraka ambazo zikija ukizipokea zinaenda moja kwa moja kubadilisha maisha yako, zinabadilisha mifumo ya maisha yako. Baraka zinapoachiliwa, mtu mmoja anapozipokea kwa kuamini, anaziruhusu zile baraka zikabadilishe mifumo yake. Lakini pia tunaona hapa ya kwamba hizi baraka zikija, lazima kuwe kuna baraka pia kwenye ghala. Nitaenda kuomba maombi ya baraka katika zile ghala, kwa sababu zile ghala lazima zipate nafasi ya kuhifadhi hizo baraka ambazo Mungu anazikusudia zije kwenye maisha yako. Watu wengi sana, kuna baraka zinakuja lakini zinakosa uhifadhi. Fedha inatawanyika, baraka zinatawanyika, kunakuwa hakuna matuo ya baraka, kunakuwa fedha hakuna matuo kwenye akaunti zake. Naenda kuomba kwa ajili yako. Bwana akubariki mchana wa leo, na Bwana atakapokubariki mchana wa leo, ghala zako zikapata kuhifadhi, ziweze kuhifadhi zile baraka ambazo Mungu ameziachilia kwako. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, na kushukuru sana kwa Roho wako Mtakatifu uliachilia nguvu yako mchana wa leo kwa kila mmoja mmoja anayenisikia wakati huu. Baba, nakushukuru kwa maana umempa nguvu mtoto wako wa kufanya kazi, umempa nguvu mtoto wako wa kujishughulisha na unaenda kumbariki. Baba, ninaomba ukambariki na ghala zake zipate kuhifadhi zile baraka ambazo Mungu umezikusudia kwa mtoto wako huyu, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, nakushukuru sana kwa neema ya ajabu uliyoachilia, na kushukuru kwa nguvu ambayo umeiachilia kwa mtoto wako huyu, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, nakuja mbele zako nikikushukuru na nikiomba kwa ajili ya yule ndugu ambaye hana cha kufanya. Mungu uliye hai, ninaomba mchana wa leo ukayafungue maisha ya mtoto wako huyu apate cha kufanya, ukampe nuru ya ajabu, aone tumaini jipya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru sana, sifa na heshima vyote ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu wangu akubariki sana kwa neno hili la mchana, likageuze maisha yako, likalete baraka kwenye malango yako, baraka zikamiminike kwako. Jambo ambalo lilikuwa halijafanikiwa lifanikiwe mchana wa leo. Lile jambo ambalo lilikuwa halionyeshi dalili ya kufanikiwa likapate nuru mchana wa leo. Na Bwana akubariki na kukuinua, akuhifadhi na kukulinda katika jina la Yesu, amen. Mungu wangu akubariki na uwe na mchana mwema. Unaweza ukaachilia sadaka yako ya ibada ya mchana wa leo kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na mchana mwema. Amen.